Makundi ya umma na ya ushawishi kama Taasisi ya Fedha za Umma, KEWOPA na Tume ya Haki yamezungumzia masuala yanayofungamana na bajeti ya mwaka 2026. Sasa yanataka mabwenyenye kutozwa kodi zaidi ili kuweka usawa kati yao na mwananchi anayehangaika. Na kama anavyoripoti Milia Kisienya, takriban asilimia 14 ya Wakenya wameorodheshwa kama watu wenye utajiri mkubwa wanaoweza kuzalisha zaidi ya shilingi bilioni 21 za mapato iwapo watatozwa kodi zaidi kupitia miswada wa fedha wa mwaka 2026.
Watu wenye utajiri mkubwa na wamiliki wa mali kubwa sasa wamewekwa kwenye orodha ya wanaopaswa kutozwa kodi kupitia mswada wa fedha wa mwaka 2026. Wanaoongoza wito huo ni makundi ya ushawishi yanayodai kuwa mwananchi wa kawaida amebebeshwa mzigo mkubwa wa kodi.
You tax the wealthy more?
Wakitoa maoni yao ni Taasisi ya Fedha za Umma, KEWOPA na Tume ya Haki za Binadamu nchini waliosisitiza kuwa mfanyikazi wa chini anayekabidhi sehemu kubwa ya mapato yake katika kodi ni kama kumbana koo kiuchumi.
Unfortunately, what we are seeing is that there are exemptions, especially on aircraft spare parts that will be exempted. So this basically means that the country will be losing revenue.
Na ili kukabiliana na hali hiyo, makundi hayo sasa yanasema kuwa kiasi cha shilingi bilioni 21 za Kenya kinaweza kukusanywa kutoka kwa watu wenye utajiri mkubwa.
Reports indicate that the wealthy have grown by 14%. So those are many. Right now we are speaking about 16 centi-billionaires. And also we are talking about 7,200 individuals in this country that are also ranking as high net worth individuals because they own about 129 million.
Wakati huo huo, wito wa kutozwa msamaha wa kodi kwa zaidi ya Wakenya milioni 1.5 wanaopata shilingi 30,000 kwenda chini ulisisitizwa pia, huku mamlaka ya mapato KRA ikiwekewa shinikizo la kufafanua zaidi kuhusu ushuru wa asilimia 25 kwa simu za mkononi ambao umezua mjadala mkubwa miongoni mwa Wakenya.
When we say that you're going to actually tax somebody at the point of when the phones are being bought or when you're charging the phone, then it becomes ambiguous because how do you tax? There must be a clear view of how this excise duty that you want to charge is going to be done.
Hata hivyo, Hazina ya Taifa inadai kuwa asilimia 25 hiyo ni punguzo kwa kuwa sasa ni kodi moja tu ikilinganishwa na zamani ambapo kodi zilikuwa zikifikia hadi asilimia 50. Milia Kisienya, Runinga ya KTN.
Kadri joto la kisiasa